Ili jambo linalotokea leo, hili jambo linalotokea leo la mpiganaji, mpambanaji, mwanaharakati, mwanademokrasia asiyeyumba, mweledi, mchambuzi, mbobezi, mwadilifu, aliyeikinai nafsi yake, maana linalo ni muhimu, yani ukawa una tamaa, ukasimamia haki bila kujali maslahi yako, mzalendo kweli kweli wa taifa hili na haki, Sheikh Issa Ponda kuja kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Nawaambia kihistoria litabaki kuwa tukio kubwa ambalo litaacha matokeo ya muda mfupi, wakati na mrefu katika historia ya ACT Wazalendo na siasa za Tanzania. Kwa hiyo leo nimepewa kazi ya kuelezea maudhui ya tukio la leo. Leo ni siku ya Issa Ponda. Leo ni siku ya Sheikh Issa Ponda. Tunamfahamu kwa mengi. Uwanja wa siasa kwa Sheikh Ponda si mgeni. Ameshiriki harakati nyingi na amepewa majina mengi, kwa sababu yeye anaamini uwanja wa siasa ni uwanja ambao viongozi wa dini hawapaswi kuukimbia. Kwa hiyo kuna muda Sheikh Ponda aliitwa kafu. Tuseme ukweli, leo ni siku ya Sheikh Ponda. Ziko zama aliitwa kafu. Nimemuhojihoji kidogo, nimesoma vitabu vyake, nimemuuliza uliwahi kuwa na kadi ya kafu? Ananiambia sijaipata. Lakini kuna muda aliitwa hivyo. Ziko nyakati kwa sababu alipanda majukwaa ya CHADEMA tena ya urais, akiruka na Tundu Lissu, kuna watu walimuita yeye ni CHADEMA. Nimemuuliza uliza, Sheikh, uliwahi kuchukua kadi ya CHADEMA? Ameniambia hapana. Lakini leo ACT imepata heshima kubwa kubwa sana kwamba Sheikh Ponda ameamua yeye mwenyewe kuja kujiunga na ACT Wazalendo. Na leo tumempa heshima ya viongozi na wanachama na umma kama huu huko nje. Leo Hichilema tumeamua kutoa meza, kutoa kila kitu. Humu ndani watu mamia na mamia wapo, na wengine wanatufuatilia nje kwa luninga. Na hatujatangaza, tumeambiana kisirisiri tu. Kimya kimya tu. Lakini umma huu upo pia nje. Na Sheikh Ponda alipouona akasema akienda nje atayaeleza ya nje. Hapa yako ya ndani, nje hatopita hivi hivi. Tutamsindikiza leo kwa kishindo kikubwa, na pale nje ataeleza mambo ya nje. Au sio? Mpo tayari Dar es Salaam? Mpo tayari kulindima leo? Mpo tayari kutimua vumbi? Hiyo ndio siku.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.